Siri ya toleo la Quran lililoandikwa kwa lita 24 za damu ya rais wa zamani wa Iraq. Saddam Hussein ambaye aliingia madarakani mnamo mwaka 1979 alibakia kuwa rais wa Iraq hadi uvamizi ulioongozwa na Marekani mnamo 2003. Alitaka kutengeneza nakala ya kitabu kitakatifu cha Quran kwa kutumia damu yake badala ya wino. Kulingana na hadithi hiyo, Saddam Hussein alikuwa akitoa mkono wake kwa muuguzi kila wiki kwa miaka miwili ili aweze kuchota damu yake ambayo angetumia kuandika Quran pamoja na gharama zinazohusika. Lakini kulingana na madai ya mara kwa mara, Saddam Hussein alitumia lita 24 za damu kuandika kurasa 605, 114 suras. Joseph Sasson, mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Kiarabu ya kisasa katika chuo kikuu cha Georgetown nchini Marekani, anasema Qur'ani iliwasilishwa kwa Saddam Hussein kwa shangwe kubwa. Sasson pia ni mwandishi wa kitabu kuhusu Saddam Hussein. Nakala tofauti ya Qur'ani ilihifadhiwa katika msikiti wa Umm al-Qura huko Baghdad. Msikiti huu pia ulijengwa na Saddam Hussein na una minara minne mikubwa. Wengine wanaamini mnara huo unafanana na ncha ya Kalashnikov AK-47. Hafla ya uzinduzi wa Quran ilifunikwa na vyombo vya habari vya Iraq na kimataifa. Kulingana na ripoti kutoka Septemba 25 mwaka 2000, Saddam Hussein aliunda toleo hilo la Quran ili kumlinda na njama na hatari katika safari yake ya kisiasa. Katika barua iliyotolewa kwa vyombo vya habari vya serikali wakati huo, Saddam Hussein alisema,
"Maisha yangu yako hatarini na ningeweza kupoteza damu nyingi, lakini nilipoteza damu kidogo. Kisha nikawaambia maneno ya kitabu cha Mungu yaandikwe kwa damu yangu kama dhabihu."
Watu wengine wanafikiri kwamba alifanya hivyo kwa sababu walikuwa wakipitia shida inayokabili matabaka yao wakati huo. Wataalamu wengine wanaamini alitaka kufanya hivyo kwa sababu alikuwa akimshukuru Mungu kwamba mtoto wake Adi Saddam Hussein alikuwa amenusurika na shambulio la Septemba mwaka 1996 na inaelezwa kuwa umefichwa kwenye msikiti mmojawapo huko Baghdad. Marekani ilipoingia nchini humo, mtu aliyehusika na karatasi hizo aliwahi kuliambia gazeti la Uingereza la The Guardian kuwa zinahitajika funguo tatu kupata karatasi nyingine, huku mmoja akiwa nao yeye, mwingine mkuu wa polisi na watatu ukiwa Baghdad. Huyu ndio ulimwengu uliaminishwa kwamba ni gaidi.